Ya kuweza kuwafikishia watoto hawa ukweli wa neno lako. Sante Bwana wa mbinguni, maana neno hili litakuwa mbegu maishani mwao, kuwawezesha kuzalisha matunda ya haki, hata maisha yao yakaweze kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa sababu neno lako latuhimiza kwamba tuwafundishe watoto njia waipasayo kuiendea, na hata watakapokuwa watu wazima hawataondoka katika hiyo njia. Endeleza kazi njema ndani yao, ili ambayo umeianzisha mwenyewe, ili jina lako likatukuzwe na watoto wako na kanisa lako tukapate kubarikiwa. Asante kwa walimu wao, waendeleze katika yote ambayo ni mema. Asante kwa wazazi na walezi wao. Bwana wa mbinguni, wacha yale wamefundishwa hapa kanisani yakawe kuwa ni kuendeleza kazi ile ambayo inatendeka pale nyumbani, baba na mama na wote walio katika nyumba ile wanapoelekeza watoto katika kukujua, kukupenda na hata kukutumikia. Asante Bwana, utaendelea kuwafunika na wingu lako la rehema, ili Mungu wa mbinguni hata wanapokuwa shuleni wakaweze kuwa kielelezo kwa wale wengine, mfano bora, vichwa wewe Bwana na wala si mkia katika yale yote wanaendelea katika maisha yao. Asante kwa sababu utawakinga na yule mwovu, ushawishi wote wa kutoka ufalme wa giza Bwana utausitisha katika jina la Yesu, kuendeleza yale yote ambayo ni mema, yale ambayo yatawasaidia katika maisha yao ya usoni. Maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Natambua uwepo wa mchungaji Dula in our midst. Karibu sana mchungaji. Tunaenda kwa nominations sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Naingia katika nafasi ya uteuzi wa vyeo mbalimbali katika parokia yetu ambayo viko wazi kwa sababu ya kung'ang'aniwa. Lakini kabla hivyo ni kwamba baada ya matangazo mawili ya tanzia, kwamba mara tu baada ya ibada hii tutaelekea katika mtaa wa Chuda, Chuda Estate, katika nyumba aliyoishi marehemu George Morris Chiteri, ili kuweza kufariji mke wake Emma pamoja na jamii yao mahali pale. Mlango wa 5, block 75 na mlango wa 5, tuunganike pale ili tuweze kufanya ibada ya ufariji na kuendelea kujua yale ambayo yanajiri kwa sababu ya jambo hilo. Na vile vile tukiomba kwamba katikati ya wiki tutapata nafasi ya kwenda kuwa na ufariji kwa Canon Mwachala na mke wake Elizabeth na wote wa ukoo ule, na kujitayarisha kwa sababu ya mazishi yatakayokuwa siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo inakuwa vigumu kufanya ushauri na kupata hekima ya jinsi ambavyo itaendelea, mambo mawili yakitukia kwa pamoja, basi tumeona ni vizuri tuanze na pale ambapo ni karibu, ili tuweze kwenda kama kanisa na kuweza kuwafariji na vile vile kupata nafasi tunaposhauriana ya siku ambayo itakuwa nzuri ya kuweza kusimama pamoja na Canon Mwachala na Mama Elizabeth. Lakini najua tumeendelea kwenda huko. Bwana wabariki wale wameshatangulia huko, lakini kuna wakati ambapo tutaenda pamoja kama kanisa. Basi tunataka kufanya uteuzi katika ibada ya saa 4. Ibada ya saa 4 nafikiri secretary ametangaza vizuri kwamba tutakuwa tukifanya uteuzi kwa sababu ya PCC secretary, PCC treasurer, People's Warden, watu 6 kuwa members wa PCC, Synod representatives wawili na vile vile side persons wawili katika ibada hii ya saa 4:30 na pia ibada ile ya saa 9, side person mmoja. Kwa hivyo tunaanza uteuzi katika PCC secretary, na una uhuru wa kujiteua mwenyewe ukapata proposer wako na kujisecond. Vile vile unaweza kupropose. Bwana Yesu asifiwe.
Nasikia kuna ushauri unaendelea katikati yetu, naomba tuweze kusikilizana ili tuweze kutembea pamoja. Unaweza kujiteua wewe mwenyewe, lakini ukapata proposer na seconder. Vile vile unaweza kupropose mtu ambaye amekupatia kibali kwamba unaweza kumpropose na tuweze kupata seconder kwa sababu ya jambo hilo. Basi tunaanza na katibu wa mtaa ama PCC secretary. Je, kuna uteuzi wa PCC secretary? Naomba ukitaka kuteua uniinulie mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Matreda Mwalengu, Free Offering 0361 na propose Dennis Mjomba.
Asante dada Matreda. Kuna yule atakaye second uteuzi huo wa Dennis Mjomba, ambao uniinulie mkono mahali ulipo. Haya, kuna mkono hapo.
Doris Nanjala, free will offering 31031 na second.
Asante. Tuna uteuzi mwingine, hatujafunga. Uteuzi mwingine, PCC secretary. Nisaidie kuona mkono. Yes, naona mkono pale.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Caroline Ouma, membership number 39. I'm proposing Wycliffe.
Amepropose Wycliffe Omondi. Wycliffe Omondi, kuna waku second. Seconder. Naona mkono pale, naona mkono hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Doris Maina, free will number 19. I second.
Asante, asante Mama Doris. Kuna uteuzi mwingine, uteuzi mwingine, uteuzi mwingine, nisaidie kuona huo mkono kwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Asante. Ile position nyingine ni ya PCC Treasurer. PCC Treasurer, mweka hazina wa parokia. Mweka hazina wa parokia, uteuzi kwamba uniinulie mkono yule aliye tayari kujiteua mwenyewe, yule aliye tayari kupropose mweka hazina wa parokia. Naona mkono hapo.
Patience Njenga, Beatrice Safari. I propose Beatrice Safari.
Haya, asante Patience. Nafikiri katika ibada ya saa 12 ya Beatrice aliteuliwa, lakini kwa sababu alikuwa katika ibada hii aliweza kutoa udhuru kwamba hataweza kufanya kazi ya mweka hazina, na kwa hivyo alijiondoa mwenyewe na akaomba kwamba hata katika ibada zingine ikiwa atateuliwa basi tuweze kuwapa udhuru wake. Je, kuna uteuzi mwingine? Jina lingine? Mweka hazina wa parokia ni cheo cha maana sana katika kutekeleza majukumu ya parokia hii. Naona mikono upande huu.
Wycliffe Omondi, FWO 047, John Kasena.
John Kasena ameteuliwa. Je, John Kasena yuko anaweza kuja ili tuweze kumuona vizuri?
Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Nimeteuliwa lakini I am stepping down. I cannot do that. Maybe mchague mtu mwingine.
Yes, Bwana John Kasena ameshukuru kwa kuteuliwa, asema ataweza kutekeleza majukumu ya mweka hazina.
Emily Kehara, 201, Grant Nyange.
Asante. Uteuzi wa Grant Nyange Kirombo. Kuna atakaye
Caroline Ouma, 039. I'm seconded.
uteuzi mwingine? Uteuzi mwingine.
Through your guidance, Daktari. Yeah. Yes. I think my friend has been nominated, but the Constitution says you serve 2 terms, you don't have to be nominated. So let us not waste that chance and get another nomination, kindly.
Haya. Yes, we are continuing with the nominations. Tunaendelea na uteuzi. Je, kuna mkono mwingine? Tafadhali tuwe na mkutano mmoja.
Bwana asifiwe kanisa.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
My name is Francis Mwakila, membership number 81. Nitanominate ndugu yangu Jackson Njoroge. Asante.
Ndugu Jackson Njoroge uteuliwa kuwa mweka hazina. Je, kuna yule ana second? Ndugu Jackson kama yuko katika ibada anatupungia mkono. Ametupungia mkono. Wasemaje ndugu Jackson? Pelekee microphone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana Ronald Mwakila, lakini kwa hapo basi hapa sitaweza. Nashukuru sana.
Asante ndugu Jackson. Asante. Basi labda ungetusaidia kuteua mtu mwingine, maana kufikia hivi sasa naona bado iko blank. Yes, tusaidie kuteua mtu. Yes, patie microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Beatrice Okeyo, 379. Dennis Molo.
Dennis Molo. Dennis Molo amekuwa ameteuliwa. Haya, kuna mtu wa kusecond? Toa second. Ne second uteuzi wa Dennis Molo. Yes, Bwana Francis Mwakila.
Member number 081, the second Dennis Molo. Thank you.
Yes. Ume second Dennis Molo. Okay. Sawa sawa. Uteuzi mwingine kwa sababu ya mweka hazina. Uteuzi mwingine. Naona mkono pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Kozi, haleluya.
Free will offering number 220, Duncan Juma, na propose Bwana Peter Mbela.
Bwana Peter Mbela.
Sikia, kuna mkono hapa wa sekenda. Watie pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi. Your free will offering number,
212, my free offering number is 212, Elina Mbela.
jina Elina Mbela.
Napinga Mbela hawezani, na mara nyingi hayuko kanisani, huwa yuko safari, so muelewe kwa hilo.
Yes, huo ni udhuru wa Mrs. Elina Mbela kwa niaba ya mume wake. Tulikuwa naye jana asubuhi ya majuzi akisema atakuwa akisafiri kwenda Bara Hindi, na sijui kama ameweza kutekeleza kazi ya mweka hazina ipasavyo.
Blasto Anza.
Lay Canon, comma, Blasto Samuel Ooko, comma, Head of State Commendation, full stop. Number 48, mimi na propose Wisdom Mwachala Oe.
Haya. Captain Daktari, nafikiri namba yangu utaangalia ndani. Nimeua sijaishika kwa kichwa kama wengine. Poleni kwa hiyo. Lakini namuunga Canon mkono. Huyu ndugu yetu wa kama huyu tumeonyeshwa uniform yake, hiyo kazi anaiweza na second. Asante.
Asante Wisdom Mwachala, asante. Kuna uteuzi mwingine wa mweka hazina wa parokia, mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Kiti kingine sasa tunaingia kwa kiti cha People's Warden. People's Warden, People's Warden hawa ni mtu wa watu, mwakilishi wa watu katika parokia. Kwa hivi sasa kiti hicho amekikalia ndugu yetu Alfred Safari. Naomba uteuzi. Kuna mkono pale.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ya Musa Wanje, free offering ni 43. Hiyo kiti inapendekeza ndugu Safari.
Ndugu Safari ameteuliwa na ndugu Musa Wanje. Nani ata second? Yes, kuna mikono.
Namba 081 nitaunga mkono Safari. Asante.
Yes, ndugu Safari anataka kuthibitisha.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Naona tabasamu, mna furaha. Inapendeza, lakini poleni. Sitaweza kwa sababu naweza kutransit, naweza kutoka kwa hii kanisa nikienda kwa kanisa ingine mwezi ujao. Mungu ametubariki, tumejenga nyumba na sasa tunakamilisha na huenda tukahamia pale. So ombi langu ni kwamba tukihamia pale tutaungana na waumini wa pale, tupate kanisa la SK la karibu pale, tumuinue Mungu pale. Otherwise ningependa sana kuwa pamoja naye. Nataka pia kuwapatia nguvu kama maneno ya Paulo katika Warumi 1:16, tusionee haya injili ya Kristo Yesu. Kila mtu anaweza uongozi, maanake uongozi ni wa Mungu. Mungu ndiye ambaye anatupa nguvu ya kuongoza. Hata mimi nilipochaguliwa kama People's Warden sikuwa najua mambo ya People's Warden, but nikasoma vitabu na kumuuliza Mungu asimame nami. Na naamini kila mmoja wetu hapa anaweza kuwa kiongozi wa kanisa hii. Na mimi nataka watu wafurahikie kwa sababu kanisa la Mtakatifu Luka linatoa nafasi kwa waumini waingie katika uongozi wa kanisa, ili tusikae pale kando tukasema huyu ana hivi, yule naye, yule amesema hivi. Hapana, fursa unapewa sahihi ya kujaribu kubadilisha mambo. Nataka kuwapongeza sana wale ambao wamechaguliwa so far, na usiseme hauwezi, kwa sababu nguvu ya Kristo Yesu ambayo iko katika Injili itakuwezesha, itawezesha wewe na familia yako na itakupa nafasi.
Kuna watu hata wanaweza kugeuziwa shifti zao kazini kwa sababu Mungu anafanya mambo uweze kutenda yale ambayo umeweza kutenda. So poleni sana kwa sababu sitaweza, lakini naomba wote ambao wamechaguliwa, jina lako kama limetajwa. Mimi kama ningeulizwa hata we could get a totally new team. Tusifuatilie tu kwa sababu ni safari. Safari anaweza kukaa pale miaka 10. Hapana. Pengine atakuja safari mwingine pale na ageuze mambo. Na hivyo sisi ndio tunaomba. So langu ni kuwatia moyo sana. Ukisema unaweza kwa sababu Kristo Yesu anatuwezesha. Kwa hivyo nawaomba, pengine nikijua ni wapi nitakuwa na kanisa gani nitakuwa na shukuru, nitakuja nitawatangazia na tutainua Mungu pamoja. Amen.
Amen.
Hata hakuna makofi hapo.
Asante, mpigieni makofi People's Warden wetu kwa sababu ya mawazo hayo mazuri. Ni kweli tulivunja madhabahu ya ulegevu, tukaondoa unyonge na udhaifu, tukasema tutatembea pamoja katika madhabahu mapya. Hakuna tusiloliweza katika Kristo. Uteuzi mwingine wa People's Warden, naona mkono pale. Okay.
I'm proposing Verity Mwachoki.
Yes.
Verity.
Na ulikuwa
39.
okay, sawa sawa. Caroline Ouma amemteua Mama Verity Mwachoki, Mama Verity Mwachoki kuwa People's Warden wetu. Asante. Nani ana second?
Bwana Yesu asifiwe. Majina Verity Mwachoki, free number 73. Sitaweza hiyo.
Tumekubaliana tunaweza. Haya, uteuzi mwingine kulikuwa na mkono. Kuna mkono pale, huo ulikuwa umeinuliwa kwanza. Ule mkono ulikuwa kwanza. Takuja kwako tu.
Sarah Lozi 053 na propose Marilyn Ochieng.
Yes, Marilyn Ochieng amekuwa proposed. Nani ata second? Nani ana second? Haya.
Doris Nanjala 031 na second.
Asante. Uteuzi mwingine wa People's Warden. People's Warden. Naam. Tosha. Upande huu sijasikia, nasikia tosha upande huu. Haya, basi tunaenda kwa wawakilishi katika synod. Wawakilishi katika synod tunahitaji wawili kulingana na katiba, synod representatives wawili. Walio katika nafasi hizo kwa sasa ni ndugu John Kasena na Cliff Ochieng Konaka ambaye alihamia Kisumu. Kwa hivyo tumekuwa na mwakilishi mmoja katika synod. Uteuzi kwa wale watakao tuwakilisha katika synod. Uteuzi naomba, yes, naona mkono hapa.
Free will offering 352 na propose Patience Njenga.
Haya, Patience Njenga ameteuliwa na Mama Gertrude Kisaka wa kusecond hiyo proposal. Haya,
Bwana Yesu asifiwe. Jina Doris Maina, free will number 19, I second.
asante. Synod representative mwingine, Synod representative mwingine, uteuzi. Kulikuwa na mikono imefanya nini ama yote ilikuwa ya Patience? Tunahitaji wawili, tunahitaji wawili. Kuna mkono pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Triza tena, Marion Mungai.
Marion Mungai. Patie hasikiki kule.
Thank you very much, my sister Triza, but I'll be away for quite some time, any time from now, almost for 8 months.
Haya, Mama Marion ametoa udhuru, ataweza kuwa synod representative. Naomba uteuzi mwingine. Ya, kuna swali nzuri ya uteuzi. Tunahitaji kuwa waangalifu kwa mambo ya jinsia ili tusije tukateua wanaume wengi wakawa wanawake wachache ama wanawake wengi, lakini katika hii tunahitaji wawili, na kwa hivyo ingekuwa vizuri kama tungepata mwingine wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuendelee kuendelea na uteuzi, lakini tuwe na jinsia zote mbili. Haya, mpira kwenu. Ya, naona kama chairman ameinua mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi. Haleluya.
Number 220, Wycliffe Omondi.
Yes.
Thank you so much. I've been nominated for the secretary, and therefore I cannot appear in two nomination lists.
I don't know if it is unconstitutional. Yeah, lakini ametoa udhuru.
You can't interpret the Constitution.
Ametoa udhuru.
Nafikiria John Kasena amekuwa akituserve kama assistant treasurer na finance chair, na still ametuwakilisha kwa synod.
Finance chair. Yeah.
The same to Ocheng Konaka, alikuwa assistant secretary kwa kama, but he was still serving as a representative to the synod. So I think it is okay.
Umeteua Mr. John Kasena. Yeah. Haya. Sawa sawa. Mwingine synod representative, ili tuwe na uchaguzi tunahitaji. Kuna mtu ana second hiyo ya Wycliffe Omondi? Najua akishinda kuwa secretary mtabidi kuingia katika by election. Endelea.
Na second Wycliffe. Oh, Wycliffe, sorry.
Haya, uteuzi mwingine. Uteuzi mwingine. Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Yuko. Oh. Sioni amefichwa na pulpit.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi. Haleluya.
I propose Allen Mjomba for Synod representative.
Allen Mjomba. Allen Mjomba for Synod Representative. Mtu wa kusecond hiyo proposal. Tunakusecond hiyo proposal. Allen Mjomba huja ibada ya saa 12 Au ibada ya saa 2.
Wycliffe Omondi, I second.
Asante Wycliffe kwa kusecond proposal ya Allen Mjomba. Je, kuna mtu wa tatu? Kuna mkono mwingine kwa uteuzi wa Synod? Basi tunaenda kwa uteuzi wa watu sita wa PCC members sita. Tunahitaji PCC members sita kutoka parokia hii, wengine sita kutoka Simitini watakaoingia katika PCC ya mwaka huu. 6 PCC members. Uteuzi. Yes, kuna mkono, mikono.
Matreda Malengu 061, na propose Winston Mawongo.
Winston Mwabongo ameproposiwa seconder wa Mr. Winston Mwabongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Jina langu ni Rachel Ogot, LK 0025M, na second Winston Mamungu.
Uteuzi mwingine, kulikuwa na mkono pale.
Emily Kehara 201, Stella Ngeti.
Stella Geti ameteuliwa. Proposer, seconder Mama Stella.
Blasto Samuel Ooko, number 38, I second.
Asante. PCC member mwingine, kuna mkono pale. PCC members tunahitaji sita. Kwa hivyo nahitaji kuona mikono mingi hapa, hata wale wame turn down.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Tabitha Omondi Odhiambo.
Tabitha Odhiambo, kuna mtu wa kusecond hiyo proposal. Tabitha Odhiambo. Na mkumbuke yale tuliambiwa kwamba kuna uhitaji usawa wa jinsia. Asante. Second.
Patience Njenga na second. Tabitha.
Asante, asante. PCC member mwingine, kuna mkono pale.
Jane Andugu, I propose Emily Kehara.
Emily Kehara amekuwa.
Caroline Ouma, 39, second.
Asante Caroline. Uteuzi mwingine, naomba, nataka kusikia sauti za kiume sasa. Sauti za kiume zimenyamaa sana, lakini wacha niwapatie nafasi walioinua mkono.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lile swala daktari na waumini wenzangu, wanaume jamani, jamani wanaume, kazi ya Mungu tumeambiwa na People's Warden, ndugu Safari, tunaweza, ni yetu sote, sawa sawa ndugu zangu. Kwa hivyo mimi nimeona wale wameproposiwa wote, si kwa ubaya, lakini ni kina mama. Unaona, sasa kwa zile nafasi sita zikijawa mama si mbaya, lakini ni vyema ama ni bora zaidi ikiwa pia angalau. Sasa ninaona Njoroge pale, kama hangeweza kuwa treasurer,
Yes. Yeah. Anaweza.
yuko Mwakina pale, sijui Nelson Mina yuko, wazee wako wengi.
Yeah. Yes. Sasa umepropose nani Bwana Njenga? Nakupatia nafasi ya kupropose.
Ni propose Njoroge. Ah, sawa. Ndugu Njoroge, kwa neema ya Mungu nafikiri okoa jahazi.
Yeah.
Haya, asante. Haya, na propose Njoroge Blaston.
Blasto Ooko ule wur maka Andrea nindo wona wur konya, I second.
Amen. Haya, mwanamume mwingine tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Betty Wanje, 217, I propose Francis Mwakina.
Haya, Francis Mwakina, nani mwingine ata second hiyo? Kuna mkono hapo.
Matreda Mwalengo, I second.
Asante. Bado tuna nafasi nyingi mno, uteuzi mwingine. Na pia ni vizuri kukumbuka walio wachanga kidogo, hata tunapoangalia kina Kihara waanze kuondoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Uncle, sijui kama we've communicated this to our congregation because the nominations we are doing are for the AGM for the parish. And in this case, Makupa Parish has got two congregations. We have the St. Luke's ACK Church and we have the Simitini Church. So I think as we nominate here, we also need to get the nominees from Simitini. Then we compile one list, then the elections are supposed to be done from that list, so that we can even get a secretary, not necessarily from St.
Yes.
Luke's, but we can even get from Simitini.
Yes, yes.
When it comes to parish, we are one.
Yes, ndugu, mambo hayo yote yameshirikishwa.
Sasa, asante. Asante sana.
Asante. Yes, lakini kanisa hili linastahili kutoa watu 6 PCC members na kanisa lile liwe na watu wengine 6. So these ones are specific for the local congregation. Yes. Naona mikono bado imeinuliwa.
Praise God. Naitwa Tabitha Odhiambo, free will number ni 209. I propose Duncan Juma.
Duncan Juma is already a PCC member by virtue ya kuwa chair wa Kama. Yeah, so yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nieleweshwe kidogo. Hizi ni proposal.
Yes.
So we can choose as many as, si ndio eh?
As many, yes. Yeah.
Asanteni.
Yeah.
Mr. Njenga. Nimempropose.
Asante. Second.
I second.
Asante. Asante.
Asante kwa hiyo neema. Na kazi ya Mungu huwa hatukatai, lakini tunaogopa kuchukua alafu tuangushe kazi ya Mungu kwa kukosa nafasi. Kwa hivyo niwieni radhi, nyinyi huwa mnaelewa, si ninafanya kazi nje ya Mombasa, nafanya kazi Taita Taveta. Sasa ndio maanake huwa mnioni hapa kila Jumapili. Ninakuja Jumapili moja naruka ingine ama mbili ndio nije. Kwa hivyo my time haiko ya kutosha kuweza kutumika kikamilifu katika hiyo nafasi. Kwa hivyo ndio ninaweza tumika kwa zile sehemu zingine kama vile ninavyotumika kwa sasa pasipokuwa nimechaguliwa. Asanteni.
Amen. Napokea udhuru huo kwa sababu najua kazi ile ambayo Mr. Njenga anafanya hata akiwa mbali. Uteuzi mwingine tafadhali. Kuna mkono mwingine. Ulikuwa umeteua PCC member mwingine. Yeah. Sasa uteuzi wako ulimalizika. Mtu mwingine? Yes. Kuna mkono hapa, kuna mkono hapa.
Kwa majina ni Anna Ngure, member number 79. Mwenyewe simjui jina, lakini huwa napenda vile anavyoshiriki.
Amen. Amen.
Nasongea karibu na yeye. Simama. Huyu ajitaje mwenyewe, huyu ndio nimemteua.
Oh. Amina.
Awapatie jina lake. Anaitwa David.
Ngeshe Waweru.
Haya, piga makofi.
David Ngeshe Waweru.
Amen. Haya, second kwa Mama Ngure, kwa David Ngeshe Waweru. Mikono imeinuliwa mingi tu kabisa. Haya.
Gertrude Kisaka, I second him.
Amen. Haya, uteuzi mwingine. Uteuzi mwingine. Naomba tuwe wajasiri. Tumeambiwa na People's Warden katika kufanya, na tunataka kuingia katika kipindi cha mahubiri. Jina uteuzi mwingine.
Marilyn Ochieng, naomba kwa unyenyekevu sana Verity Mwachoki asikatae.
Amen. Amen.
Naomba kwa unyenyekevu.
Yes, PCC member. Yes. Second, maana nimesikia makofi mengi huko tu. Kuna mkono pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kalista Kamau, free will number 91, I second.
Amen. Haya. Yes. Kuna uteuzi mwingine wa PCC members. Uteuzi mwingine mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Basi tunataka kuchagua side persons. Side persons tumekuwa nao Isaac Korir na Dickson Matingi. Tunataka side persons ambao watasaidia kazi ya ushering, na ni vizuri tukipata vile Njenga ametuelekeza, pate mwanamke na mwanamume waweze kuwa side persons. Hawako kwa PCC lakini wanasaidia kuwezesha ibada kuendelea ipasavyo, kutunza masaa. Asante, mkono uko hapo.
Patience Njenga, Rispa Makabwa.
Asante. Nani ataseke ndio ya Rispa? Haya, mikono ni mingi.
Emily Kehara 201, I second.
Asante. Uteuzi mwingine wa side person, side person mwingine, side person mwingine. Tunahitaji wawili katika hii ibada. Kuna mkono pale.
Kalista Kamau, free will number 91, I propose Caroline Kiptum.
Caroline Kiptum. Haya, nani ataseke ndio ya Caroline Kiptum? Ya, bado nitaendelea hapo kwa wanaume wamenyamaza. Haya, nani ana second Caroline Kiptum?
Free will number 19, Doris Maina, I second.
Haya, uteuzi mwingine. Uteuzi mwingine. Yes, kuna mkono pale nyuma. Yes, naona mkono.
Rispa Makabwa, 145M, Dickson Matinge.
Dickson Matinge. Nani ana second hiyo? Badala ya makofi nahitaji mkono umeinuliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Musa Wanje, free offering 043 na second.
Haya, uteuzi mwingine. Uteuzi mwingine na side person wa ibada ya saa 4:30. Uteuzi mwingine kwa mara ya kwanza. Uteuzi mwingine kwa mara ya pili. Uteuzi mwingine kwa mara ya tatu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kutakuwa na vetting siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 kwa wale wote walioteuliwa ili kuweza kufanya ballot, wale watakaoingia kwenye ballot box ili kwamba watimize masharti yote ya kikatiba. Bwana asifiwe. Asanteni kwa zoezi hilo. Mungu awabariki. Tuendelee kujitolea katika kazi ya Bwana. Asante.
Akiniita
Taiti akini nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Wale ambao wako na fungu la 10, tafadhali simameni ili tuweze tukaombewa. Ninapokaribisha Praise and Worship Team, tutaombewa na Captain Daktari.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mchana wa leo tunakutukuza na tunaliinua jina lako kwa ajili ya wapendwa hawa ambao wameonelea ni vyema walete nyumbani kwako fungu kamili kama ulivyoamuru. Na vile neno lako linasema kwamba mfalme utawakinga kutokana na mdudu yule mharibifu. Basi Baba wa mbinguni, wanapoleta mbele ya madhabahu haya fungu iliyo kamili, tunaomba kwamba mfalme ukawabariki hapa mjini na hata mashambani. Bariki kazi ya mikono yao, bariki biashara zao, bariki familia zao, bariki hata yale yote wanayoyatekeleza mfalme, ili walete ndani ya hekalu lako mfalme, sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba kwamba mdudu yule mharibifu asipate nafasi mfalme juu ya maisha yao, juu ya kazi zao, juu ya biashara yao na yale yote wanayofanya. Na hata fungu lile ambalo limesalia mfalme ni kwa ajili Mungu wa Israeli kwao kutumia kwa majukumu yao ya kila siku. Tunaomba kwamba Bwana ukawajalizie na mfalme Mungu wa Israeli kazidi kupanua mipaka yao mfalme, sawasawa na mapenzi yako, ili mfalme Mungu wa Israeli siku zote wasikose lolote mfalme ndani ya mifuko yao. Pokea sifa na utukufu Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, unapokubali na kupokea zaka hizi zinazotolewa na watumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, geukia mwenzako, mpatie tabasamu ukimwambia Kristo amefufuka kweli kweli. Kristo amefufuka kweli kweli. Nisaidie kupiga makofi ya kumsifu Bwana asubuhi ya leo. Piga vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi ya juu, piga juu. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi kubadilika. Yoyo. Haleluya. Tuimbe kama Yesu amefufuka.
Baba, unaweza katika maisha yetu, maana wewe ni mwaminifu. Asante Mungu ajabu, ni kwa ajili ya masaa na majira haya. Umetukirimia Bwana kuingia katika nyumba yako, tumekuabudu Bwana, tumekuinua. Na tazama Bwana, ni masaa mengine tena Bwana, tunaenda kulisikiza neno lako. Naomba e Mungu ishie milele ukanitumie kama chombo, ili kwamba ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe wako. Wacha Bwana Roho wako Mtakatifu akanene nami ninaponena na watu wako. Fanya hivyo Bwana, ni kwa ajili ya ukuu na utukufu wa jina lako. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kunipa kibali hii kusimama mbele yenu, na pia uongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi hii ni kwa ajili ya kusimama, ni kwa ajili ya neno. Majina yangu naitwa Marlin Ngarai Wakalo, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama jinsi tulivyosomewa somo la kwanza na la pili, hiyo ndio itakuwa somo letu la leo, ni kwa ajili ya neno letu ambalo nimeliita nguvu ya maombi. Wakati unapomtumainia Mungu kwa ujasiri na wakati unapomuomba Mungu katika roho na kweli, hakika utaona matokeo ya hayo maombi ambayo umekuwa ukifanya katika maisha yako. Nilipokuwa nikisoma kitabu hiki cha Danieli, Danieli aliandika kitabu hiki wakati alipokuwa ametekwa mateka akiwa katika nchi ya ugeni, na akakiandika ni kwa ajili ya kuwatia moyo wale ambao pengine wamepitia changamoto wakaona kushindwa ama walio na imani ndogo, na Danieli akawa anawatia moyo kupitia kitabu hiki. Na pia nilipokuwa ninakisoma nikaona ya kwamba kunayo mambo fulani ambayo ni kana kwamba wakati wa Danieli kuna utabiri wa Yesu Kristo ambao yale Yesu Kristo aliyapitia yalikuwa yametabiriwa hapo awali. Tukaona kwamba kwa mfano kuna mambo ambayo Danieli aliyapitia na tukiangalia yalifanyika pia kwa Yesu. Wakati Danieli alitupwa katika tundu la simba, kunalo jiwe liliwekwa na mfalme akalitia muhuri. Kwa upande wa Yesu Kristo, Josefu alivingirisha jiwe na akaliweka mlango wa nini? Wa kaburi, mahali Yesu alipowekwa. Ukisoma Mathayo 27:60. La pili utaona ya kwamba Yesu alikamatwa akiwa akiomba Getsemani akiwa na wanafunzi wake. Danieli naye mashtaka yake yalikuwa jinsi alivyokuwa akimuomba Mungu wake. La tatu tunaona ya kwamba Mfalme Dario alijikaza sana ni kwa ajili ya kumtetea Danieli asitupwe katika tundu la simba, lakini alikuwa overpowered na wale ambao walikuwa wameazimia wanataka kumwangamiza Danieli. Same applies na Yesu. Pilato alijaribu sana, hata akauliza, ni kosa gani mumeona kwa mtu huyu mpaka mnataka aangamizwe? Pia tunaona akawa overpowered. Kwa hivyo kunayo maneno ambayo tunayaona kwa Danieli ambayo yameangaziwa wakati Yesu Kristo alipozaliwa na pia katika hali ya kusulubishwa na kufa na kufufuka. Na tunaona ya kwamba pia Danieli alihukumiwa na sheria ambayo haikuwa na msingi, ambayo watu walijitungia na wakaona ya kwamba ni vyema wamfanye nini? Wamwangamize Danieli kwa sababu amekuwa pengine kikwazo kwa njia moja au nyingine. Hivyo hivyo Yesu Kristo pia alitaka kuangamizwa kwa sheria ambayo isiyokuwa na msingi. Tukirudi katika somo letu la leo, tumemuona Danieli, na katika maisha yetu kila mmoja nafikiri tumesoma historia ya Danieli tangu tukiwa watoto wadogo na pia tukiwa watu wazima. Na katika maisha ya Danieli tunaona ya kwamba Danieli alichukuliwa mateka akiwa kijana wa miaka 16. Na katika udogo wake huo Danieli aliazimia kitu kimoja katika maisha yake, ya kwamba hatajitia najis ama hataenda kinyume na Mungu wake. Na tunaona kweli Danieli, ukisoma Danieli wa kwanza mstari wa 8, Danieli aliazimia ndani ya moyo wake ya kwamba hatajitia najis kwa chakula kilichokuwa kinatengenezwa kwa nyumba ya mfalme. Katika hali hii na maisha ya Danieli, Danieli alifanya kazi katika wafalme watatu. Kuna mfalme Nebukadneza, kijana wake Belshaza, na sasa amefika kwa nani? Kwa Dario. Ukisoma mlango wa 5 unaona kwamba Daniel alikuwa kiungo muhimu sana katika hizi sekta zote za uongozi. Na katika Huu uongozi wote kunayo mambo mengi ambayo Danieli alikuwa anachangia katika huo uongozi. Na tunaona hawa wafalme walimpenda nani? Danieli. Na kumbe wale wenzake hawakufurahi jinsi vile Danieli alikuwa amependwa kiasi cha kwamba yeye ndiye anakuwa wa kusema katika kila jambo ambalo linalofanyika. Na ndiposa tukaona ya kwamba wakaanza na ile njama ya kumpangia jinsi watakavyomwangamiza. Lakini kitu ambacho kilikuwa exceptional na Danieli ni kwamba alijua siri moja ya kumtegemea Mungu wake. Na ndiposa akasimama ya kwamba liwe liwalo, hakuna siku nitajitia najis katika maisha yangu. Na unaposoma huu mstari wa kwanza hadi wa tatu, unaona ya kwamba Danieli aliishi maisha matakatifu kiasi cha kwamba Dario alipotaka kuchagua wale watu watakuwa katika uongozi ili kwamba asipate hasara, aliona Danieli alikuwa ni kiungo muhimu katika ule uongozi. Na katika ule uongozi tukaona Danieli akawekwa kwamba yeye ndiye atakuwa mstari wa mbele kuangalia wale wengine. Si kwamba Danieli alikuwa pengine exceptional na labda pengine mambo yake yalikuwa tofauti, ama labda pengine alikuwa na elimu tofauti, lakini kumbuka Danieli alikuwa katika nchi ya ugeni, maana alikuwa ashatekwa mateka na akaletwa katika hii nchi ni kwa ajili ya kumtumikia nani? Nebukadneza. Na akaonekana katika ile hali yake ya kumjua Mungu na kumtegemea Mungu, yeye mambo yake yakawa chochote kile anachofanya anafanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hakufanya ni kwa ajili yake yeye mwenyewe binafsi, hakufanya ni kwa ajili yeye apate faida, lakini alikuwa akifanya akijua ya kwamba chochote kile ninachofanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ukaweze kudhihirika katika maisha yake. Na tunaona kwamba Danieli kweli alifaulu katika kila jambo alilolifanya. Ni kwa sababu gani? Aliazimia katika moyo wake hatawahi kujitia najisi. Meaning ya kwamba hataenda kinyume na chochote kile ambacho kitakuwa kinyume na Mungu wake. Iwe ni matendo yake, iwe ni mienendo yake, iwe ni maneno yake, iwe ni ushirika wake na wale wenzake. Danieli aliamua tu ya kwamba sitafanya kitu chochote ambacho kitaenda against mapenzi ya Mungu. Na tunaona ya kwamba wafalme kweli walipochagua wakamweka Danieli akawa second in command. Alipokuwa second in command, ndio tunaona wivu umeingia hapo sasa. Wenzake washaanza kumuonea wivu ya kwamba Danieli itakuwaje yeye pengine ni mgeni aje achukue cheo na sisi tuko hapa hatuwezi pewa hiyo cheo. Ukisoma mstari wa 4 hadi wa 10 utaona jinsi walivyopanga njama, na walivyopanga njama hii wakamwambia mfalme, sisi tunataka tu ukaweke sheria moja, maana huyu mtu tumemtafuta na hatuwezi kumpata mahali kwingine isipokuwa ni kwa nani? Ni kwa Mungu wake. Na vile Danieli alikuwa amemwamini Mungu wake, alikuwa na imani kuu. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 30 utaona imani ya Danieli vile ilivyomsaidia katika vitengo vyote vile alivyofanya na katika kila uongozi ambao alipitia. Utaona jinsi Mungu alivyomtetea Danieli ni kwa ajili ya nini? Ya ule uaminifu wake mbele za Mungu. Na wakati wenzake walipopanga njama kwamba wanataka kumwangamiza, imani ya Danieli haikutatanika, wala hakuona kwamba mbona mnanipangia maovu, hakuona kwamba mbona mnataka kunifanyia haya. Tunaona kwamba Danieli alitulia, na Danieli alipotulia hakushtuka ya kwamba watu wamemwambia kwamba wewe ujue hivi unaangamizwa. Na labda hata wengine walikuwa ni marafiki zake wa karibu, wengine pengine hata walikuwa ni watu walikuwa ushirika nao pamoja. Lakini sasa Danieli alitulia akijua ya kwamba mimi ninaye Mungu ambaye anayefanya nini? Anayenipigania. Maana katika maisha yangu yote nimeishi kukutegemea wewe. Sijawahi jitia najisi kwa kitu chochote, sijawahi tenda maneno yoyote kinyume na wewe Mungu wangu. Na yeye akawa kwamba na imani Mungu wake atampigania. Na tunaona kwamba walivyopanga njama, Danieli hakushtuka wala hakusikia ubaya wote. La tatu, Danieli alikuwa mtu wa maombi. Ndiposa tunaona ya kwamba unapoweka akiba yako kwa maombi, hakika Mungu atakutetea na Mungu atakupigania. Danieli alipopangiwa njama hakushtuka. Kitu alichofanya tu, aliamua sasa, mimi nasimama na Mungu wangu.
Nione kati ya nyinyi na huyu Mungu wangu ni nani msema ukweli. Na tunaona kwamba Danieli, unaposoma mstari wa 10 unaona kwamba Danieli akapanda tu gorofani, akafungua dirisha kama kawaida. Ilikuwa tu ni desturi yake, si kwamba alikuwa anaiga, si kwamba alikuwa anaanza. Maisha ya Danieli yalikuwa ni maisha ya nini? Ya maombi. Kama vile Yesu Kristo alivyokuwa kila saa akiwa na wanafunzi wake, anachukua muda wake, anaenda anapiga magoti na anaomba. Unaposoma Luka 22 mstari wa 41 na Acts 7:60 inakuonyesha ya kwamba masaa mengi Yesu akiwa na wanafunzi wake alikuwa na kipindi cha kujitenga kwenda kuomba. Danieli akagundua kunayo siri katika maombi. Na Danieli alipopanda katika chumba chake na kufungua madirisha yake akielekea Yerusalemu kama desturi yake, alimuita Mungu wake na wakamuona na wakasema, ndiye yule mfalme tulikuambia, lakini ukaona ni kana kwamba tunamuonea, lakini ndiyo yule, njoo umuone. Wakampata Danieli kwenye anafanya nini? Anamuomba Mungu wake, na wakapata sababu ya kutaka kumwangamiza nani? Kumwangamiza Danieli. Walidhani kwa mawazo yao kwamba ndio mwisho wa nani? Mwisho wa Danieli. Wakadhani kwamba ndio kabisa Danieli wamemmaliza, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri na maisha ya Danieli, na akataka kumuonyesha ya kwamba mimi ambaye unayeniabudu si bure, kunayo thawabu ambayo nitakayokupatia. Na Danieli katika kile kipindi chake cha kujitenga, kitu ambacho kinanifurahisha na Danieli, alipopata mambo haya hakukimbilia kuambia mtu, hakukimbilia kusema na marafiki ya kwamba jameni, mnisaidie kwa maombi maana nimepangiwa njama. Hakukimbia kwa pengine ushirika akasema ya kwamba wapendwa, wapendwa, nimepangiwa njama. Danieli alisimama peke yake na akaenda akapiga magoti na akamuita nani? Mungu wake. Danieli alipomuita Mungu wake alimsikia, japo kwamba alitupwa katika tundu la simba, lakini hawakumweza nani? Hawakumweza Danieli. Kwa hivyo kunayo nguvu ya kwamba wewe ukajitenga wewe mwenyewe na ukamuita Mungu wako, kunayo nguvu Mungu akakujibu, maana ni wewe na yeye peke yake, hakuna mtu mwingine watatu atakuwa amesikia. Pengine angewashirikisha, wangeenda kusema ya kwamba mnamuona Danieli hivi amesema anaenda kuomba na hivi akiomba mjue ni mwisho, lakini aliamua haya mambo napambana nayo mimi mwenyewe. Na alipopambana nayo tunaona ya kwamba mstari wa 24 Mungu wa Danieli alimtetea. Maana wakati aliporushwa katika tundu la simba, mfalme hakulala. Mfalme alipata shida juu ya Danieli, maana alishindwa ni kwa nini mambo haya yapangwe kinyume na mtu kama huyu ambaye hana hatia yoyote. Na tunaona kwamba aliporauka alienda akamwita, Danieli, Mungu wako amekutetea. Danieli alijibu, mfalme uishie milele, Mungu wangu amenitetea na simba hawakunidhuru. Tunaambiwa mfalme alifurahi sana. Alifurahi kwa nini? Maana alijua ya kwamba Mungu wa Danieli si Mungu wa mchezo. Na ndio tunaona ya kwamba meza ikapinduliwa, maadui wa Danieli wakaangamizwa. Ukisoma mstari wa 24, walitupwa wote katika tundu la simba na walinyakwa kabla hawajafika nini? Hawajafika chini. Inamaanisha katika nini katika maisha ya mtu ambaye anayemwamini Mungu? Inamaanisha ya kwamba wakati unapoazimia ndani ya moyo wako ya kwamba ninamwamini Mungu 100 kwa 100, ya kwamba atanitetea na atanipigania, sitaangalia mtu wa tatu ambaye ako karibu na mimi, lakini nitaangalia Mungu wangu ambaye nikimuita atanisikia na atanijibu. Maana Danieli ni proof ya kwamba wakati unapomuita Mungu katika hali yako ile uliyo nayo, Mungu atakusikia na atakujibu. Nikawa ninatafakari kitu kimoja. Danieli alishikwa mateka akiwa miaka 16. Ametupwa katika tundu la simba akiwa miaka 83, 67 years. Daniel aliazimia ndani ya moyo wake ya kwamba sitajitia najisi. Daniel akajikana. Daniel hata katika ile hali ya ile uzuri Wa kuishi katika maisha ya kifalme. Danieli hakuwa tempted kuingia katika zile anasa na kuingia katika zile hali za kuishi maisha ya kifahari. Danieli alisimama na Mungu wake na akamwambia Mungu, ni wewe tu ambaye ninayekutumainia, ni wewe tu ninayekutegemea. Na tunaona ya kwamba labda foundation ile Danieli alipewa na wazazi wake ilikuwa nzito kiasi cha kwamba yale maadili yaliyowekwa ndani ya Danieli yalikuwa kuyakiuka ilikuwa ngumu. Nikajiuliza swali, mimi ni mzazi, ni nini ambacho kile nimeweka kwa mtoto wangu kiasi ya kwamba mtoto wangu anapotoka akienda shule atakaa na aseme ya kwamba hii nilifundishwa haifai, hii nilifundishwa haistahili. Lakini leo hii inakuwaje? Watoto tunawalea katika kanisa, wanafika umri watoto wanafanya nini? Wanapotea. Hata huenda ikawa wengi wetu tumewaacha huko nyumbani, hawajaenda kanisani, wako wapi? Wako nyumbani. Lakini Danieli katika ile misingi aliyokuzwa nayo, imani yake ilifanya nini? Ilikomaa. Na ilipokomaa ndo tunaona ya kwamba hata akiwa katika nchi geni, Danieli ana ujasiri wa kusimama na kusema hakika yule Mungu wangu ninayemwabudu atanitetea na ataniepusha na haya yote. Leo hii kuna haya mambo ya homosexual. Haya mambo kama kweli watoto pengine Mungu angetusaidia tukawapa maadili mazuri, wanapoenda boarding school kweli wangeingia katika mambo kama haya? Kama kweli tungekuwa pengine sijui ni hata umuuliza Mungu ni wapi ambapo hatujafanya sawa. Maana kama Danieli aliprove to be the right example, ni wapi sisi tumekosea? Ni wapi hatujafanya vile ambavyo inavyostahili? Kiasi cha kwamba tunakuwa na amani watoto wetu wakitoka wakienda mahali. Maana ninajua, nina uhakika yule mwanangu anaporudi mambo yako vipi? Yako sawa. Lakini leo hii wanapotoka wakienda, hata sisi tuko na wasiwasi, maana haujui huko kuko vipi. Kidogo kidogo tu ashapinduliwa, ameanza mambo ambayo hayafai. Wakati umefika tukaige huu mfano wa Danieli. Na wakati haya maadili tunapoweka kwa watoto wetu, hata wanapokuwa wazee kama Danieli hawataenda kinyume na Mungu. Ni tumwambie Mungu ni wapi tulikosea, ni wapi tuliachia njia ya kwamba pengine huenda ikawa mimi mzazi, pengine ni mimi ninafanya maneno ambayo hayafai, na mwanangu anapoona anaona kwamba hii ndio njia ya kufuata, lakini kumbe sivyo. Ni wakati umefika ya kwamba tukaangalie yale maadili tumeweka katika watoto wetu. Je, yatawafaa kama Danieli? Jambo la pili nikawa ninatafakari, ni mama, nimetoka kwetu, nimeolewa mahali kwingine, nimetoka katika misingi, mimi nikijua nimetoka katika misingi gani, lakini mahali nimepelekwa nimepata watu wakiwa na nini, na misingi yao. Same applies to a man. Umetoka kwenu, umeenda ukachukua bibi mahali fulani, wewe ukiwa ukijua misingi yetu sisi tuko hivi, lakini huyu bibi umemleta anayo misingi yake. Je, wakati ulivoolewa ama ulivyooa, ni nini ambacho umeimpact katika life ya hawa watu kiasi cha kwamba wakaona ya kwamba huyu dada kweli amefanya nini, ameokoka, huyu ndugu kweli anafaa mwiko? Lakini mara nyingi tumekuwa wale watu, nikishaingia mahali either kama sitaweza nafanya nini, na wajue, maana nimeomba nimeshinda, labda nimefanya hivi nikaona kwamba nimeshinda, lakini kumbe Mungu anaangalia nini? Imani yako. Alimwangalia Danieli vile alivyosimama kwa zamu na akasema, liwe liwalo, mimi nasimama na Mungu wangu, maana ninajua ya kwamba ipo siku watasadiki ya kwamba huyu ninayemwabudu ni Mungu wa kweli. Je, mpendwa, katika maisha yako umekuwa katika kipindi cha kutafakari na kujua ya kwamba watu waone kwamba dada huyu ameokoka na tunastahili kuiga mfano wake, ndugu huyu kweli tunastahili kuiga mfano wake. Lakini leo hii tumekuwa ni wale wa kuangalia ambao achana na yule, achana na yule. Danieli walimtafuta, mahali walienda kumpata ni wapi? Ni kwa Mungu wao. Je, wewe wakati unapotafuta unapata mahali gani? Katika maisha yetu ni tuzidi kumtumainia na kumtegemea Mungu. Wakati tunapomtegemea Mungu, na tuwe na ile desturi yetu ya kwamba ni kupiga magoti na kumuita Mungu. Tumelegeza katika Maana mara nyingi ninapopatwa na shida, ninaangalia, ninaona wacha nikimbilie mchungaji afanye nini, aniombee. Wewe umecheza pati yake, umesimama pande gani? Ama wakati ninapopatwa na tatizo, ninaanza kuangalia wamama hawajakuja wakaniona, wazee hawajakuja wakaniona, mchungaji hajakuja kwa nyumba yangu kuniona. Lakini kumbe Mungu anakuangalia wewe, imani yako iko wapi? Masaa yamefika tukainue imani na tukamwambia Mungu, wakati ninapopiga magoti, ninapokuita, wacha ukaweze kuwajibu katika maisha yangu, kama jinsi Danieli alivyomuita Mungu na maisha yake Mungu akampigania, maisha yake Mungu akamtetea, maadui zake wakaangamizwa. Wacha na sisi tutamani ya kwamba wacha tumuite Mungu, yale mambo ambayo yanayoonekana ni kana kwamba hayaendi sawa, Mungu akaweze kutubadilishia. Angaa historia za maisha yetu yakaweze kubadilishwa na tukaweze kushuhudia ya kwamba huyu ninayemwabudu ni Mungu wa kweli. Unaposoma Galatia mlango wa 6 mstari wa 9 unasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Luka 18 mstari wa 1, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Wathesalonike wa kwanza mstari wa mlango wa 5 mstari wa 17 unasema, ombeni ila kukoma. Yohana 3:30, yeye hana budi kuzidi, bali mimi nipungue. Mara nyingi sisi tumeshindwa kushuka mbele za Mungu. Ikiwa Yesu alikuwa anapiga magoti anaomba, mimi na wewe ni nani tusipige magoti mbele za Mungu na kuomba? Mara nyingi tumependa shortcut, hatujataka kunyenyekea mbele za Mungu. Maana kama mtoto wako anapotaka kitu, anakuja kwako na atakubembeleza, atakuongelesha vile atakuongelesha, na mama au baba vile utatoa hiyo kitu mtoto anataka, hata wewe mwenyewe utashangaa, utarudi uulize, jamani, huyu mtoto si amenikona? Lakini ile lugha mtoto ametumia, je, kama kwa mtoto wako ni hivyo, kwa Mungu je? Ni zaidi. Ni sisi wenyewe tuangalie mienendo yetu na njia zetu, tukaweze kumwelekea Mungu. Na tunapomwelekea Mungu, hakika atakuwa jibu katika maisha yetu. Nikaona tafakari, pengine Danieli alipotoka katika ile tundu la simba, alitoka pengine na wimbo akiimba, na akatafakari, yani katika ile alitoka na furaha akiimba wimbo, akiona yale matendo Mungu amemtendea. Ni wimbo gani katika maisha yako unapokaa unausikia ukiimbwa ndani yako wa mambo makuu yale Mungu amekutendea kiasi cha kwamba unashangaa kama si Mungu kunipigania ingekuwaje? Maana Danieli alipiganiwa na sisi tutapiganiwa. Wapendwa, iwapo tungetaka kupiganiwa na Mungu kama jinsi Mungu, kama vile Danieli alivyopiganiwa, ni wacha tumtii Mungu kuliko kuwatii na mwanadamu. Watu sawa na Danieli watakuwa na maadui wengi. Ni juu yetu kusimama na Mungu kwa sababu ni mkuu kuliko vyote. Na mwisho, maombi ni silaha muhimu kwa wale walioamini. Kwa hivyo unapomkimbilia Mungu na ukaongeza mbio katika maombi, Mungu atakutetea na Mungu atakupigania. May God bless you. Ningependa tusimame. Nafasi hii ninakupa tu mwambie Mungu jambo katika maisha yako. Huenda ikawa kwa njia moja au nyingine haujaona mambo yako yakienda sawa, pengine kunao kwa ugumu, lakini mwite tu Mungu naye atakujibu. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. See what the Lord Asante Bwana, ni kwa ajili ya neema yako na kibali chako katika maisha yetu. Inawezekana Bwana kwa njia moja ama nyingine tumejitia najisi pasipo sisi kujua. Hivyo Bwana tunashuka chini ya miguu yako tukiomba Bwana ukazidi kututakasa na kutuosha kwa damu yako takatifu, ukatupe tu tena kibali kwa ajili ya kusongelea na kukaribia kiti chako cha enzi, maana Bwana tumelemewa na kupungukiwa kwa mambo mengi, lakini kama jinsi Danieli alivyokuita nawe ukaweza kuwajibu katika maisha yake. Wacha nasi Bwana tunapokuita ukaweze kuwajibu katika kila kipengee cha maisha yetu. Wengine Bwana tunaye katika hali ya kulemewa na kushindwa. Wengine Bwana majaribu yamekuwa mengi kiasi cha kwamba tunashindwa hata kusonga mbele, lakini Bwana umesema kwa neno lako tukuite na utatuitika, utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoweza. Hivyo Bwana ukatuonyeshe njia sawa sawa na neno lako. Fanya hivyo Bwana, ni kwa ajili ya wema na ukuu wa utukufu wa jina lako. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Tumrudishie Bwana sadaka ya makofi. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuruhusu Mungu akutumie mchana wa leo. Basi ikiwa tumesimama, tutaamini, tutakiri kile tunachokiamini. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Pamoja na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato,
Akasulubiwa,
akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Basi kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu hata milele.
Amen.
E Bwana, utuoneshe rehema zako.
Utupe wokovu wako,
E Bwana, umuongoze rais wetu,
mpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti iliyo kando kando ya maji.
Tujalie tunda la Roho wako
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia yote.
kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku, ikiwa leo ni Jumapili ya pili wakati wa Pasaka, Jumapili ya pili wakati wa Pasaka, ukurasa wa 580. Pamoja. Malaika aliwauliza wanawake, kwa nini mnatafuta aliye hai kati ya wafu? Yesu Kristo alishinda kifo na dhambi na sasa yuko hai milele. Ee Bwana Yesu, ukae nasi na utupe furaha ya kujua kuwa hakuna mateso yoyote yanaweza kugeuza imani yetu kwako wewe milele. Katika jina lako la thamani tunaomba na kuamini. Amen. Sala ya Krisostomo Mtakatifu. Tuungane sote kuomba sala ya Krisostomo Mtakatifu pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja.
Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wakati huu tutatolea Mungu na kumtukuza Mungu kupitia matoleo yetu. Tutapewa wimbo ambao tutaimba tunapotoa matoleo.
Wimbo wa sadaka ni wimbo 182, 182.
Vitu vyote hutoka kwako, ee Bwana. Twalisifu na kulitukuza jina lako kwa sababu ya nafasi Nzuri ambayo umetupatia ili kushiriki nawe katika kazi yako tunapokutolea matoleo yetu, sadaka zetu za shukrani na hata fungu la kumi. Tutaziinua kwako ewe Bwana uliyetupatia ili tuweze kuwa na ukarimu wa kukurudishia ile sehemu inayokuangukia wewe. Tunazidi kushukuru kwa sababu ya kazi zetu, kwa sababu ya biashara zetu, mahali petu pa kazi, mambo yale yote yanatuhusu hapa mjini na hata kule shambani, kwamba Bwana utaendelea kuyashughulikia kwa sababu ya tendo hili letu la imani. Kwamba Mungu wetu, hata mahali ambapo sadaka hizi zitatumika katika ufalme wako, tajirisha watu wako, walete wengi kupokea neema ya wokovu, wengi wakakombolewe, wengi wakauone utukufu wa Mungu wetu katika nchi ya walio hai. Pokea sifa na utukufu na shukrani zetu, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tuendelee kuomba Mungu wetu na Baba yetu, ikupendeza mchana huu wa leo tuunganishe pamoja kila mmoja wetu, walio wadogo na wakubwa, wake kwa waume, wahudumu pamoja na washirika, ewe Bwana, katika ibada ya mchango. Tunakushukuru kwa yale yote ambayo umetuwezesha kuyafanya katika nyumba yako Bwana. Wacha akapate kuwa kibali machoni pako, manukato mazuri yatakayonukia mbele yako milele na daima. Tukikushukuru zaidi kwa sababu ya kuzungumza nasi tokana na neno lako. Tuendelee kutiwa moyo katika yote ambayo ni mema, kwa utiifu na kwa upole na unyenyekevu tuweze kuyafanya mapenzi yako katika wakati huu, katika kizazi hiki na katika msimu huu wa neema yako. Twazidi kuomba Bwana wa mbinguni, utaendeleza kazi njema uliyoanzisha katika maisha ya kila mmoja wetu, na sote kama jamii moja inayoshiriki mahali hapa, neema na baraka zitokazo kwako katika jina la Yesu Kristo. Bariki ewe Bwana, tuepushe na yale yote mabaya, tuangazie yaliyo mema katika kila hatua tunayoichukua katika maisha yetu. Bariki nyumba zetu, bariki waume zetu, wake zetu, watoto wetu, wazazi wetu, ndugu na dada tuliozaliwa pamoja. Bwana, tukapokee neema itokayo kwako. Tunazidi kuomba kwa sababu ya walio wagonjwa, walio wadhaifu. Bwana, ukanyoshe mkono wako uponyaji juu yao. Miili yetu iliyo dhaifu, ewe Bwana, ukaitamkie neno la uzima, uzima ulio tele na afya njema, nguvu za mwili na hata furaha na amani na utulivu ndani yako, hata Bwana wa mbinguni kuweza kuendelea na shughuli ulizotupa katika changamoto za maisha. Simama, maana wewe ni Mungu unayetujali, ni Mungu unayetupenda upeo. Shughulika Bwana na hali zetu, ewe Bwana, jinsi ambavyo umeahidi kwamba atainuka njia moja adui, lakini wewe Bwana utamtawanya katika njia saba. Wacha tuweze kuyashuhudia haya katika maisha yetu, katika nchi ya walio hai. Tunakushukuru kwa zoezi ambalo tumeweza kulifanya katika ibada zetu zote mchana huu wa leo, kwa sababu ya kuteua watu watakao wapigania viti mbalimbali siku ya tarehe 30 mwezi huu. Tuomba Baba wa mbinguni kwamba wewe ambaye ni Mungu wetu, wewe mchimbuko la busara na haki, kwamba utatuongoza tunapochagua viongozi watakaotumikia parokia yetu katika miaka miwili ijayo, ili Bwana utuongoze tuchague watu wanaofaa, waliopata kibali machoni pako, watakaotumika katika roho wa Kristo, ambaye ingawa alikuwa Mungu hakufikiria usawa na Mungu ni kitu cha kushikilia, lakini badala yake alijiteremsha chini mpaka daraja ya utumishi. Toba Bwana ukawafanya viongozi ambao utawainua kwako katika unyenyekevu na upole, Bwana, ambao unatufundisha. Tujalie kwamba wale tunawachagua waongoze na upendo, kweli na haki, na wafuatie hayo kwa ustawi wa wale wanaowatumikia na kwa utukufu wako Mungu wetu. Asante Bwana, maana hata tunapotoka kuelekea sehemu zetu za nyumbani na hasa kwenda kuwafariji jamii ya ndugu yetu George Morris Chiteri, Baba wa mbinguni, kwamba utakuwa pamoja nasi, na hata tunapopanga kwenda kwa Canon na mke wake Elizabeth kwa sababu ya faraja. Tunajua faraja zote zinatoka kwako, na katika mipango iliyoko kwa sababu ya jamii hizi mbili, Bwana shuka, wewe ndiwe mwenye dhahabu na fedha, tunaomba utujalie zote ambazo tutahitaji kwa sababu ya mazishi haya. Na kwa sababu hiyo, ewe Bwana, tuomba kwa tufungue kwa ukarimu wote na kwa wepesi na urahisi wa kutumika, tukafanye kazi hizi kwa utukufu wa jina lako. Wacha mazishi yakaweze kuwa ni sehemu ya sisi kushiriki katika Utukufu wako ewe Bwana, unapotangaza tumaini kwa wale tuliobaki ewe Bwana, kutuangazia neema ya kuitwa watoto wako, ili tuendelee kuwa nuru ya ulimwengu, taa inayowaka, wawakilishi wako katika nchi ya walio hai. Ewe Bwana Mungu wetu, kumbuke wachungaji wetu Reverend Captain David Mole, vika wetu takiwa kule Pakistani, simama naye katika huduma ambayo umempa mahali pale. Asante kwa curate wetu Mchungaji Leonard Gunga, asante kwa mchungaji wetu Leonard Gunga na hata curate Johnson Mwazera, waangazie neema yako na utukufu wako katika nchi ya walio hai. Asante maana Bwana utaendeleza kile kilicho chema ndani yetu na miongoni mwetu, tukayafurahie neema yako katika nchi ya walio hai. Tunaomba kwa imani tukijua Bwana utatenda hata zaidi ya vile ambavyo tumeomba, kwa sababu tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tushirikiane neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Asanteni sana kwa kuja kwa ibada ya saa 4:30. Wimbo wetu wa kutoka ni wimbo 401, 401.
Alikuwa anakuja mbio. Mwendo msai.
Wewe vipi? Mbona niambia usome sasa wewe utakuwa kwa nini?
Sio kuna jambo na msichana wangu.
Eh, wewe utachaguliwa wewe.
Mbona alikuwa akitafutwa huyu?
Ah, mimi sijachaguliwa. Mimi ndio nimekusuggest. Wala tena hata uliza. Mimi mimi huko watu wanasema
Umesuggest kwa nani?
Ai, venye sina simu ningemjua.
kwa bora. Nimesema kwa kaza. Wameangalia washakutoa.
Ah, shantoa.
Nimesema na mchoa kule.
Na umekuwa na kuenjoy.
Akando. Simoja wala ndio poa.
Sina popote, sina haraka. Mama Isabella yeye ndo alikuwa anasoma masimamia, si huyo pale.
Na yule anti ule msichana mtu nani?
Huyo.
Eh, tena na anti.
Basi sasa
Yuko pale black.
Black.
Nataka majina. Nataka majina yenu. Oh mama, lazima tupige sherehe na mapema. Sitaki kujua.
Ndio leo. Nataka ndio leo.
Kwa wingi sherehe na mapema. Sherehe mbuzi, nataka majina yenu. Mbuzi. Wewe na kutoka wewe uko matumbo. Nataka matumbo ya mbuzi.
Oh, hii service yenu imesha saa ngapi? Na mwendi kwenu.
Jamaa mgoja mzazi.
Mimi namgoja Kilelo, Kilelo mzazi wangu.
Leo mimi nataka leo nipige picha yani.
Mimi leo nataka unichume njuta leo.
Mazee nataka nipige picha.
Ndipo nipige picha kutoka leo.